Hii ni Ndoto TV. Subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa yetu ya tafsiri za ndoto, na hii ni sehemu yetu ya sita, tukielezea nafasi ya ndoto katika Uislamu, lakini pia tukielezea nafasi ya ndoto katika maisha ya mwanadamu. Na sehemu yetu hii ya sita tutaeleza kwa kutoa mifano ya kwamba ndoto zilipopuuzwa katika Uislamu kuna baadhi ya madhila yaliwakuta Waislamu. Lakini pia hata katika maisha ya kawaida tu ya binadamu, walipopuuza ndoto kuna madhila pia yaliwafika. Ndoto ni muhimu sana, walitafsiri mitume wa Allah, lakini pia alitafsiri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walitafsiri maswahaba wa mtume, lakini pia hata wale tabi'in na tabi'i tabi'in na hata wale aimmatul mujtahidin, wote walifasiri ndoto kuonyesha kwamba ndoto zina mchango katika dini yetu ya Kiislamu, lakini pia ina nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezigawanya ndoto katika mafungu matatu kuonyesha umuhimu wake. Akasema, farruya bushra min Allahi ta'ala. Mtu anaweza kulala akaota na ikawa kila alichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mtu anaweza akalala akaota ikawa ni bishara kutoka kwa Allah. Bishara ipi? Anaonyeshwa jambo zuri ili afanye harakati ya kuliendea hilo jambo. Ima anaweza akaonyeshwa hata hatari iliyoko mbele yake ili aweze kuiepuka. Kwa hiyo hili fungu la kwanza la ndoto ambalo ni bushra min Allahi Ta'ala, ni bishara kutoka kwa Allah. Unaweza ukaonyeshwa zuri hali ya kuwa ni msukumo, unasukumwa kuyaendea mazuri hayo au kuliendea zuri hilo. Unaweza ukaonyeshwa hatari, uchukue tahadhari, uchukue hatua za kuiepuka hatari hiyo. Hilo ni fungu la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea. Lakini fungu la pili akasema farruya minashaitan. Mtu anaweza akalala ikamwijia ndoto, lakini ikawa kile alichokiota kinatokana na shaitani. Na mara nyingi ndoto zinazotokana na shaitani ni zile al-ahlamul mufzia, ni zile ndoto zenye kutia fadhaa, ndoto zenye kutisha, ndoto zenye kuogopesha. Mtu anaamka kutoka usingizini, mapigo ya moyo yanaenda kasi. Hizo ndoto zinatokana na shaitani. Lakini fungu la mwisho, farruya shakhsun yuhaddithu bihi nafsahu. Mtu anaweza akalala akaota lile jambo alilolifikiria mchana kutwa. Yaani yeye mchana kutwa akafikiria jambo fulani kiasi kwamba paka anakwenda kulala anaota lile alilolifikiria. Hizi ndoto huwa zinatupiliwa mbali, huwa haziingizwi katika mizani na kupewa tafsiri, kwa sababu unaota kile ulichokifikiria. Sasa wafasiri wa ndoto wakasema, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Amezigawanya ndoto kwenda katika mafungu matatu. Basi ndoto zina umuhimu, zina nafasi katika Uislamu na zina nafasi katika maisha ya mwanadamu. Na lau ingelikuwa ndoto ni jambo ambalo lafaa kupuuzwa, lam yakun lihadha taqsimu maana, kusingekuwa na maana yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka mgawanyo huu wa kuzigawanya ndoto kwenda katika mafungu matatu. Mtume hawezi kugawanya kitu cha kipuuzi. Lile linalogawanywa na Mtume basi lina nafasi katika dini. Ndio maana utaona mitume walifasiri, yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alitafsiri, lakini masahaba walitafsiri, hata wale tabi'in na tabi'i tabi'in na aimmatul mujtahidin walifasiri ndoto. Tunapomtazama Nabiullahi Yaquba, alitafsiri ndoto. Nabiullahi Yusuf alitafsiri ndoto. Walitafsiri vipi? Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wasalam alipolala akaota nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Nini alimwambia baba yake? Alimwambia, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamar raaituhum li sajidin, ewe baba yangu, hakika ya mimi nimeota nyota 11 na jua na mwezi nimeviota vinanisujudia. Bila shaka huyu Yusufu anaomba tafsiri kwa baba yake. Baba yake akampa tafsiri, na baada ya kumpa tafsiri akamshauri. Na ndivyo ambavyo inavyotakiwa we ukiomba, ukiota uombe tafsiri, na baada ya kupewa tafsiri yule alokupa tafsiri akushauri nini cha kufanya. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Yakubu akampa tafsiri ya hii ndoto mwanawe Yusufu, kisha akampa ushauri akamwambia, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. Ewe mwanangu, usihadithie hii ndoto yako kwa ndugu zako, watakufanyia vitimbwi. Hakika shaitani ni adui aliyewazi kwa mwanadamu. Ndio kawaida ya mwanadamu, anapomuona mwenzie ana neema basi huingiwa na husda. Na kwa sababu ndoto hii ilikuwa inabashiri sharafu kwa Nabiiullah Yusuf, ilikuwa inabashiri cheo kwa Nabiiullah Yusuf. Kwa hiyo Yakubu akachelea Yusuf akiwahadithia ndugu zake, huenda wakamfanyia vitimbwi. Lakini hata bila kuwahadithia, wale ndugu walipoona ishara za mambo fulani fulani, walishauriana kwenda kumtumbukiza kisimani Yusuf, na walifanya hivyo mpaka kuja kuokolewa na kupelekwa Misri kule. Na Yusuf hakupuuza. Kwa hiyo tunaona Yusuf hakupuuza ndoto. Alipoota alimhadithia baba yake, baba yake akampa tafsiri na akampa tahadhari. Hii kuonyesha kwamba ndoto zina nafasi katika Uislamu, lakini pia zina mchango katika maisha ya mwanadamu. Lakini pia tumtazame Yusufu mwenyewe sasa. Yule mfalme alipoota wale ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba na mashuke saba ya kijani kibichi na mengine makavu. Aliposema aftuni fi ru'yaya in kuntum li ru'ya ta'burun, nyinyi washauri wangu nyinyi, hii ndoto hii ya ng'ombe saba wanene wanaliwa na wembamba na mashuke ya kijani kibichi na mengine makavu, hebu niambieni tafsiri yake kama nyinyi kweli ni wataalamu wa kutafsiri ndoto. Wale walisema adghathul ahlam, bwana, hizi ni ndoto zilizoparaganyika, hizi hazina tafsiri hizi. Wama kunna bitaawili ru'ya ya alimin, na wala sisi sio wajuzi wa kutafsiri ndoto. Lakini kuna bwana mmoja ambaye alikuwa amefungwa kule gerezani na Nabii Yusuf. Yeye aliwahi kupewa tafsiri na Nabii Yusuf kule kule gerezani. Manake Nabiullah Yusuf aliwapa tafsiri vijana wawili. Mmoja alilala akaota mkate huko kichwani unadonolewa, na mwingine akalala akaota anatengeneza juisi. Yule ambaye ameota mkate unadonolewa kule juu, Nabii Yusuf akamwambia, wewe kwenye kesi hii utatiwa hatiani wewe na utasulubiwa, wakati uko kwenye msalaba watakuja ndege kudonoa kichwa chako. Na wewe ambaye unaota unatengeneza juisi, wewe utatoka kesi, utashinda, mfalme atakuweka karibu, utakuwa unamtengenezea mvinyo. Na kweli ikawa kama hivyo. Sasa wakati ule huyu bwana anamhudumia mfalme, ndio akaota huyu mfalme hii ndoto. Wale washauri wakashindwa kuitafsiri hii ndoto.
Yule bwana akasema, nitumeni niende mahala, nitarudi na jawabu, nitarudi na tafsiri. Wakamkubalia, nenda. Huyu bwana moja kwa moja akaenda gerezani kwa Nabii Yusuf. Alipofika akamwambia, Yusuf ayuha siddiq, aftina fi sab'i baqaratin siman yaakuluhunna sab'un ijaf. Hebu tupe tafsiri ya hawa ng'ombe wanane hawa wanene wanaliwa na ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba. Nini tafsiri ya ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba? Na tafsiri ya mashuke ya kijani kibichi na mengine makavu. Mimi nikiwapelekea tafsiri kule watafahamu haki. Yusuf akamwambia, nyinyi mtalima miaka 7 mfululizo, mtapata sana mazao, mtavuna sana. Sasa kile mtakachokivuna msile chote, wekeni akiba, kwa sababu itakuja miaka 7 mingine ya njaa sana, kiasi kwamba italazimika mle kile mlichokiweka akiba. Huyu bwana akapeleka tafsiri kwa mfalme. Mfalme akaona mbona tafsiri inaelekeana, tafsiri ni nzuri. Ndio ilikuwa ni sababu ya yule Yusuf kutolewa kule gerezani. Kwa hiyo utaona Nabii Yusuf katafsiri ndoto, kwanza kuwatafsiria wale vijana wawili, lakini pia akamtafsiria mfalme. Sasa unaweza ukajenga hoja, kwa Nabiiullah Yusuf ilikuwa ni muujiza. Hapana, ni muujiza, lakini pia ilmu hii inatakiwa iwaenee watu wote. Haikuwa ni hasu kwa Nabiiullah Yusuf peke yake. Na ndio maana yule mfalme aliomba tafsiri, kwa sababu ulikuwa ndio utamaduni wa kupeana tafsiri za ndoto. Kwa hiyo tunaona Nabiiullah Yusuf pia naye alitafsiri ndoto kama alivyotafsiri baba yake. Lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anajiandaa kwenda katika vita vya Uhudi, alipokuwa amelala usingizini akaota anna al-baqarata tudhbahu, ng'ombe mkubwa anachinjwa. Kisha pale pale faraa thalmata fi dhubabi saifihi, akaona ufa kwenye makali ya upanga wake wa vita. Lakini pia akaona adkhala yadahu fi dir'in hasin, kaingiza ule mkono wake wa kulia kwenye kofia ya vita. Pamekucha asubuhi, akawakusanya maswahaba wake, akawaambia, enyi maswahaba wangu, mimi nimeota kheri, nimeona kheri. Tazama, Mtume anaita ndoto kuwa ni kheri, kuonyesha kwamba ndoto ina mchango, ina nafasi katika dini ya Kiislamu. Akawaambia, mimi nimeota kheri, inni raaitu khairan, mimi nimeona kheri. Raaitu anna albaqarata tudhbahu, nimeota ng'ombe anachinjwa. Wa raaitu thalmata fi dhubabi saifi, na nimeona ufa kwenye makali ya upanga wangu. Wa raaitu anni adkhaltu yadi fi dir'in hasina, nimeota nimeingiza mkono wangu huu wa kulia kwenye kofia ya vita. Mtume akasema, huyu ng'ombe anayechinjwa, kundi la maswahaba wangu litauawa kwenye vita vya Uhudi. Lakini pia huu ufa niliouona kwenye makali ya upanga wangu, mmoja katika watu wa nyumbani kwangu atauliwa. Na kile kitendo cha mimi kuingiza mkono wangu wa kulia kwenye kofia ya vita ili maswahaba hawa wasiuliwe, na mmoja katika watu wa ndugu katika watu wa nyumbani kwangu wasiuliwe. Hivi vita tuvipiganie Madina. Kuingiza mkono kwenye kofia ya vita, kinga yetu sisi ni mji wa Madina, tusitoke huko kwenda Uhudi. Sasa kuna baadhi ya maswahaba walipitwa vita vya Badri, walikuwa wanahamu mno kwenda kuwatia adabu makafiri. Wakasema, ya Rasulullah, hapana, tutoke, watatuona sisi ni waoga. Lakini pia tusiufanye mji wetu kuwa ni mji wa vita. Na tatu, huku mjini kuna miundombinu itaharibiwa. Kwa bahati mbaya wanaweza kuuliwa wanawake na watoto wadogo. Basi maswahaba walimng'ang'ania Mtume mpaka Mtume akatoka kwenye rai yake akawafuata wao, na kuonyesha kwamba hii ni ndoto tu ya kawaida, haukuwa ni wahai ule wa kinabii kabisa ule. Mtume kama ingelikuwa ni wahai wa kinabii asingewakubalia hawa mabwana, isipokuwa alikubali, wakatoka Madina wakaenda Uhudi. Kila alichokitafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kikawa. Kuna maswahaba 74 waliuliwa kama alivyotafsiri Mtume, yule ng'ombe kuchinjwa ni kundi la maswahaba wake litauliwa. Lakini pia katika watu wa nyumbani kwake Hamza ibn Abdul Muttalib akauawa, na kama wangebakia Madina hayo yasingetokea. Hii kuonyesha kwamba ndoto jamanini si jambo la kupuuzwa. Ukiota ndoto ihadithie, lakini kwa mtu mwenye maarifa na mtu ambaye ni mcha Mungu akupe tafsiri ya ukweli. Hivyo basi, jambo ninalokuomba ndugu mtazamaji ni moja tu, ni wewe kusubscribe pale kwenye alama iliyoandikwa subscribe pale, Kisha utabonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata notification. Taarifa ni muhimu sana kwa sababu ukiangalia tu kwenye skrini yako inapita Ndoto TV, kuna jambo limewekwa, kisha unakwenda kulitazama. Lakini jengine unaweza ukaweka comment hapo chini ya ndoto unazoota. Sisi tutakuja hapa hapa kwenye studio yetu, tutasoma comment na tutailetea tafsiri. Unaweza ukawasiliana na mimi moja kwa moja, uwe nje ya nchi, uwe ndani ya nchi. Kwa wale walioko nje ya nchi wanaweza kuwasiliana na mimi kwa WhatsApp, walioko ndani ya nchi wanaweza kuwasiliana kawaida, walioko nje wanaweza kuwasiliana na mimi kwa WhatsApp. Tumuombe Allah tabaraka wa taala tujalie tawfiki, innahu waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Ndoto TV. Subscribe.